Staili ya ushangiliaji ya klabu Young Africans katika mchezo wao wa ligi ya kandanda ya Tanzania, Fiston Kalala Mayele akifunga mabao mawili ilikuwa ni kama kuwalipa hivi Mbeya City katika mchezo ambao Simba alicheza nao katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya, ambako nakumbuka bao la kusawazisha la Tariq Seif Kiakala ambalo alilifunga, walikwenda kushangilia kwa staili moja ambayo inaitwa Simba kapakatwa. Kwenye mitandao ya kijamii wanasema hivyo. Sasa hii staili baada ya game ya Yanga dhidi ya Mbeya City, Fiston Kalala Mayele kwenye bao lake alikwenda kushangilia katika namna ile. Kwa mujibu wa ripoti kutokea kwa meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans ndugu Ali Kamwe, alisema kwamba wao kama wapinzani ama watani wa jadi wa klabu ya Simba walionekana kufadhaishwa zaidi kwa aina ya staili ya ushangiliaji ambayo Mbeya City waliitumia katika mchezo wao dhidi ya Simba. Wakasema kama ikitokea Young Africans akifunga basi watawalipa na watawaisaidia Simba kuwafutia aibu katika aina ya ushangiliaji ambao Simba alikuwa amefungwa. So na ni kweli baada ya bao lile kulifunga Fiston Kalala Mayele akaenda akashangilia katika staili ile ile ambayo Tariq Seif Kiakala na wachezaji wa Mbeya City walishangilia nayo katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Hii staili ya ushangiliaji ukiitizama ni kama inavunja kwenye masuala ya kimaadili. Naona kuna kila dalili ya kamati ya masaa 72 wanapaswa kuingilia kati ili kuweza kulinda mila na desturi za football katika mazingira ya wazi zaidi. Ukiitizama hii staili ni kama inachochea mambo ambayo sio mazuri sana kwa akili ya zaidi ya moja. Kuna staili zingine za ushangiliaji ukiangalia mara moja tu unajua kwamba hii bana inawezekana ikawa haina dosari. Lakini katika namna ambavyo Fiston, sijui Jesus Moloko na hata kina Tariq Seif Kiakala na wachezaji wa Mbeya City walivyokuwa wakishangilia, naona kama kuna mtu fulani hivi anapakatwa hapa, mbona kama sio yani staili rafiki katika mazingira ya wazi. So kuna viashiria ambavyo vinaonekana kuvunja kwa maadili katika eneo hili, na hivyo basi kuifanya kamati ya masaa 72 waingilie kati, kwa sababu ina namna fulani ambayo sio. Mayele akifunga bao lake la 10 katika michezo yake 12 ya Young Africans na bao la 29 tangu ajiunge na klabu ya Yanga, ameshangilia katika staili ya namna hiyo. Ni staili fulani hivi ya kibwege sana yani. Ukifanyiwa wewe sema Mbeya City wanaipitia tena na waliipatia zaidi wakati ambako walikuwa wakiwafanyia Simba katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Ni staili fulani hivi ambavyo kuna rafiki yangu mmoja ananiambia inapandisha viwango vya kafu, yani mpira hata ufungwe vipi na ukiwa unashangilia ile staili kidogo inakuwa kama inakusisimua hivi. So watu wanajaribu kuioanisha hiyo staili na mazingira ya wazi zaidi ambayo yamekuwa yakijaribu kuzungumzwa, na inawezekana kabisa kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa maana ya mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa ligi, kamati ya masaa 72, kwa maana ya mzee Mguto, yes, inawezekana akakaa na wakaketi pamoja na mkurugenzi wa Azam FC ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa ligi kwa maana ya kamati ya masaa 72 ili kuweza kutoa tathmini halisi zaidi ya usahihi na utimamu wa masuala ya kimaadili kwenye aina ya ushangiliaji ambayo Young Africans na Mbeya City wameweza kuitumia katika mchezo wao wa ligi ya kandanda ya Tanzania dhidi ya klabu ya soka ya Simba. By the way, Simba walishangiliwa hivyo na Mbeya City nao walishangilia kwa Simba, na Yanga nao wakashangilia katika mchezo wa Mbeya City. In such ni kama walikuwa wanawalipa hivyo au wanawalipia Simba katika mazingira ya wazi zaidi katika kile ambacho kinazungumzwa. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Madi Ali Shinaida aliuliza kwamba vizuri kule Mbeya, kwani hii style inaitwaje? Wakamjibu ile inaitwa mpapatue mpape. Sasa sijui mpapatue ni nini na mpape ni nini, but kushangilia katika style ya namna ile kunaonekana kuweza kuibua maoni tofauti tofauti kwa wadau mbalimbali, wengine wakisema ni kama inavunja maadili na mazingira mengine ambayo yanaonekana, kiasi cha kuitaka kamati ya masaa 72 iweze kuingilia kati zaidi, kwa maana kupitia kwa mzee Mguto kwenye kamati ya uendeshaji wa ligi na kamati ya masaa 72 ili kuangalia namna ambavyo wanaweza wakatoa hukumu bora zaidi ya maadili katika muktadha ambao unazungumzwa. Wewe unaionaje hii staili? Vipi? Inaongea kitu gani zaidi ya kimoja kwenye fikra zako? Na unadhani kwa nini kamati ya masaa 72 hawapaswi kuitizama au wanapaswa kuweza kuikalia na kuweza kuitolea maamuzi?